Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Ukaondoe vita kwa ajili ya neno la leo, ukatawale Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Unitumie Baba kwa sababu mimi ni chombo. Utawale na kuharibu kila mipango ya Shetani, ukatawale na ukaonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Kila maovu ya Shetani na mipango ya Shetani ishindwe katika jina la Yesu. Vita ya Shetani ishindwe, na alika Roho wako anitawale na kuniongoza mpaka mwisho wa neno hili. Tashukuru jina lako Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha kwa neno la leo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28. Acts chapter number 28 verse 1 to 10. Nasoma. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizo za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamsonga-songa mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilegalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimuaji kuishi. Lakini yeye akatusikia motoni asipate madhara kwa kudani ya kuwa atafimba au kuanguka chini kwa kafura na kufa. Lakini wakiisa kumwangalia sana na kuona kwamba alipati dara lolote, wakageuka wakasema mtu huyu kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na masamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa awezi oma na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumposa. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakacha wakaboswa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupagilia vitu vile tulivyokuwa na haja nayo. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huwezi ukapata kama hujaokoka vyema. Biblia imesema wazi hapa ya kwamba walipokwisha kuokoka ndipo walipojua jina la kisiwa ni jina gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza okolewa lakini upakize kitu. Katika wokovu, ukiokoka katika utatu wa Roho, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na umwambie Mungu nitawala katika uokovu wa kweli, kuna mambo makubwa Bwana atakutendea. Ndio maana neno limesema walipookolewa ndio walijua jina la mahali pale linaitwa Melita. Biblia imesema ndipo walikaribishwa, ndipo walifanyiwa fadhili, ndipo walipata neema kwa ile kisiwa, kwa sababu walitambua jina la Bwana Yesu. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiokoka na upakize kitu, ukiokoka na uwe unasambaza vitina hapa na pale, ukiokoka na ufiche mambo mengine, ule uokovu hautakuwa na nguvu, ule uokovu hautazaa matunda. Biblia imesema mahali pale walipokaribishwa kulikuwa na mvua iliyonyesha.
Mahali pale walipoakisiwa moto, nyoka naye alitokea. Maana palipo baraka hapakosi vita, lakini vita vile utashinda kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Paulo, Biblia imesema ile nyoka ikamsonga-songa mkononi. Wale wenyeji wakasema, mtu huyu hata kama ameokoka haki haimuachi kuishi. Huyu mtu ataweza kuvimba mwili, aanguka akufe. Lakini wakaona anaishi, wengine wakasahau wakasema yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu ya ile neema, kwa sababu ya ile nguvu ya uokovu, mtu anapookolewa kuna nguvu mpya inasuka ndani yake, inamtawala. Hata kama kuna vita, hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna kukosa kazi, ile neema na ile kibali ya uokovu itamsimamia. Hata kama anaenda kuvunjika moyo, Mungu anamuinua tena. Bwana asifiwe. Ndio naona hata mahali unakaa unaweza inukiwa na jirani bila sababu, kwa sababu ile kitu iko ndani yako yeye ana. Ndio maana anaikuinukia bila sababu. Lakini neno limesema wao walipookolewa, jina lile waliweza kutambua na kujua mahali pale panaitwa Melita. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza tembea na mtu atapokea Bwana Yesu. Huyo ni mtu ambaye anaandamwa na mabebo na madhabahu na vita vya viukoo na mambo mengi ambayo yanamzingira. Lakini mkiachana na yeye, unaona njia zako zinafunguliwa. Ni kwa sababu yeye ndani yake kuna yale madhabahu hajaondolewa, hajapata kibali kama wewe. Kwa hivyo utaweza fikiria na ujihesabu kwa mtu wa kikwazo mahali hakuna, lakini neema ya Mungu kwa waliookolewa inawatosa. Hata kama wanapitia hali ngumu, vumilia, Bwana atakuinua. Ndio maana Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alijaribiwa. Ile nyoka ilikufa mkononi mwake ili wale waliokuwa mahali pale wapate kuamini. Kuna majaribu mengine unaweza pitia kwa maisha yako, ili wale wanaokuzunguka, wale wako karibu na wewe, watakapoona yale majaribu na utayasinda kwa nguvu za Mungu, watakuamini na watasema ukweli, wokovu ulio nao ni wa ukweli. Kwa hivyo hali ulio nao ya sasa unayoiona ngumu, Mungu ataiondoa, ili wale walio karibu na wewe wapata kutambua na kuamini kwamba Kristo anaweza. Haleluya! Ndio sema walikaribishwa kwa moyo wa urafiki, na mwenye kisiwa aliitwa Publio. Yeye baba yake alipokuwa mgonjwa, kwa sababu ya kule kukaribisha watumishi wa Mungu, alikuwa na homa kali na kuhara damu, akawekewa mikono akapona. Na wengi walipoona hivyo, Biblia imesema walipoona hivyo wengi waliamini. Uliza mwenzako, unaamini? Bwana asifiwe. Wewe unaamini kwa sababu unaweza wekewa mkono na ndani yako wewe umeokolewa na Kristo, lakini kidogo unaenda tena kwa njia zingine za kutafuta mambo ya uganga, mambo ambayo haisaidii. Kwa hiyo njia baraka yako itachelewa. Hapa Biblia imesema alipowekea ule baba Publio mkono, ile damu alikuwa nayo ilisimama. Mungu alimponya. Watu wengi waliokuwa na shida mahali pale, Mungu aliwaonea neema na huruma akawaponya. Kama unaamini, haijalishi ni magonjwa gani ambao unapitia, haijalishi ni hali gani ambao unapitia, kunaye neno linaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana atakutangulia, Bwana atakutendea. Haya majaribu unayoyaona leo, hiyo ni ushuhuda Bwana anakutengenezea kwamba kuna siku utasimama na utasema, vile mnaniona leo sio mimi, ni Kristo. Bwana asifiwe. Kule mahali pale ilifanyika hivyo ili waone kunaye Mungu, na kama kuna kitu umepakisa, uokoke vyema, mwambie Bwana, mimi nimetambua kunaye kitu nimepakisa fanya niteseke, Mungu uniondolee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mabaya yote ilisimama, na Biblia imesema baada ya kuwekewa mkono walionyesha heshima kubwa. Kwa sababu gani? Waliona Mungu, waliona nguvu za Mungu mahali pale Bwana alitembea. Unaweza kuwa umeokoka lakini kwa fitina ni namba 1. Unaweza kuwa umeokoka lakini kwa usherati ni namba 1.
Unaweza kuwa umeokoka lakini kwa waganga usiku ni namba 1. Sasa msimamo uko wapi? Bwana atapita wapi akupiganie na akuinue? Ndipo hili neno limesema walipokwisha kuokoka walifunguliwa macho, wakaona ya kwamba mahali hapa kuna mpya hatukuwa tunajua, linaitwa Melita. Naomba uwe mtu wa Mungu, wewe uliyeokoka, Mungu akubadilishie jina. Yale mambo mazuri ulikuwa yaoni, sasa uanze kuyaona katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wanaamini wanaenda kuona mambo mapya katika jina la Yesu? Na mapya yaje juu yenu katika jina la Yesu. Vile neno limesema, walipokwisha kuamini waliwekewa mkono, mambo yao yakabadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unatafuta kazi, kama unangojea kazi, kwa natumaini ukienda ya kwamba hata wewe unapoenda ndio uchenge imani. Mwambie Bwana, vile natoka katika hekalu lako nikienda mbele, nimeanza kujihesabu mimi nimepata kazi, na ni kazi mzuri, sio kibarua. Na ni kazi mzuri, sio kibarua, kazi ya kusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama ule mkono uliwekwa, damu ikasimama iliyokuwa inasumbua, homa ikasimama, ni jambo gani asiloliweza Bwana? Anakungojea utubu. Maana sehemu hii muhimu ni kutubu na kumwambia Bwana, mahali katika safari ninakuomba Mungu unipe mwelekeo, mahali nimekosea, mahali sijatenda mapenzi yako, mahali nimelalamika, mahali nimefanyia shetani kazi kinyume, Mungu unisamee na unifungue, unipe mwanzo mpya takapotoka hapa nami kama yule alipoombewa mabaya yake alisimama, na wewe uliyeamini yako mabaya yasimame na Mungu alete mema. Amen. Bwana asifiwe. Magonjwa ilisimama, wakapewa vitu vya baraka, wakatoka navyo pale wakaenda, maana walikuwa wanaacha navyo. Na wewe kuanzia leo ile kitu unaacha nayo Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hili limesema waliwekea mkono na wao wenyewe waliamua wakaokoka. Unajua kuna watu wengi wamejificha katika dini, wanasema Yesu ni Bwana, lakini wanajua kwa roho yao hawajampokea Yesu vile inavyotakikana. Kwa hivyo kwa hiyo njia baraka zao zitachelewa. Mtu mgeni anaweza ingia, mtu mgeni anaweza sikiza neno na aseme kweli na hakika, nimesikia hili neno ni tofauti na neno zile nimesikia siku nyingi, lazima nikubali kumrudia Kristo na kutubu dhambi na makosa yangu, ili mimi baraka zangu na njia zangu sifunguliwe, nimuone Kristo akitenda makubwa kwa maisha yangu. Kwa hivyo tunaona hapa yale mambo makubwa yalitendeka. Wewe unaweza kosa kukaribishwa kama ndani yako hujajikamilisha mbele za Bwana, lakini Biblia imesema walipokwisha kuokolewa walikaribishwa, walipokwisha kuokolewa walipona, walipokwisha kuokolewa walibarikiwa, walipokwisha kuokolewa Mungu aliwatangulia. Ukisoma hapo chini itakuonyesha walienda mbele wakimtukuza Bwana. Na Biblia imesema hapa hata Paulo alipigwa vita, hata alitumiwa askari kwa sababu aliomba miungu yao, moto ulipowaka ile nyoka ikakufa, ambao ni majini iliyokuwa inasumbua watu mahali pale, na watu wakafunguliwa wakajua kunaye Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Nataka tuombe kutoka hapa, na zaidi ya mambo yote, na wewe uamini Mungu na umwambie unajua mahali umepitia, unajua yale ambayo hayamfurahishi. Umwambie Bwana, leo naacha roho yangu mbele yako, unioshe vile uliosa watu kwa ile kisiwa cha Melita, ili ninapotoka hapa nami maisha yangu yabadilike, na mimi nione neema yangu, nione baraka zangu, nione njia zangu. Mungu niinue, Mungu nisimamie, Mungu nitangulie. Magonjwa ambayo nimepitia yawe ni ushuhuda, na ile nyoka iliyokufa kama na wewe vile vile ambao umeamini, iwe kuna nyoka inakuzuia, na amuru ikufe katika jina la Yesu, ili mahali uliofungwa upate kufunguliwa. Maana ile nyoka ile ni alama ya kisetani. Bwana asifiwe. Nyoka imetumika mara mingi ni alama ya setani.
Wachawi na waganga wanapenda kutumia hiyo, lakini Biblia imesema iliposikia moto, sio moto wa ile kuni. Paulo mwenyewe ni mtumishi, amejawa neema na nguvu ya Kristo. Ule moto wa Yesu uliweza kuua ile nyoka ili watu wafunguliwe. Nyoka yoyote, iwe ni ya wachawi, iwe ni ya waganga, nataka tusikane tuombe hiyo nyoka iangamie, baraka zilizofungwa zifunguliwe na Mungu aonekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Imesemekana ilikufa, si ati ilisirai, ilikufa ili wafunguliwe waone neema ya Bwana. Ni wangapi wameamini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umeamini na kuna nyoka inakuzuia mahali, nataka usimame umwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Usiseme wewe ni mtakatifu. Simama utubu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Naomba usiniite mtumishi wako anapoomba, hiyo neema inaposuka, Mungu nitangulie mahali ninaona, mahali nimekosea, mahali nimetenda maovu. Tubu, mwambie Bwana mahali umekosea, ili Bwana huyu Mungu akubali kutembea na wewe. Mahali umelemewa, mahali umeteswa na Shetani, aondoe hiyo mateso, akufungulie baraka na akutangulie, kwa sababu yeye ni Mungu. Neema yake na ikutose. Naomba rehema zako Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Wapendwa hawa Baba Mtakatifu wanatubu mbele zako Mungu wa Israeli, wakumbuke Baba, watakase Baba, wasamee Mungu wa uzima dhambi na makosa yao. Ninaomba rehema Baba, ninaomba toba Baba, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Mungu wakumbuke Simba wa Yuda, mahali wameasi na kwenda kinyume, usimame nao kwa njia zao, watende mema Mungu wa Yakobo. Mahali wamekuasi Simba wa Yuda, ufute hiyo makosa Baba, maana wametubu mbele zako Baba. Mungu waondolee Baba yangu kiambazi ya Shetani Baba, kila mahali wanaenda Mungu wa Yakobo, wakumbuke Mungu wa neema, walipotubu na kuokolewa kula katika kisiwa cha Melita, maisha yao yalibadilika Baba. Mahali wamezuiliwa Baba, wasikutambue wewe ndiye Kristo, waondoe kizuizi mbele yao. Mungu wa huruma wahurumie, Mungu wa huruma watawale Baba, watakase katika jina la Yesu. Mahali wamekosea njia Baba, wasamee Mungu wa Yakobo, vita shetani machini waondolee, utawale maisha yao Baba, uwatangulie Mungu wa Yakobo, uwatende mema Baba, uwashike mkono Baba, kwa neno la wokovu Baba, kwa njia ya wokovu Baba, uponye magonjwa yao Baba, uwashike mkono Mungu wangu, uwafungulie milango ya baraka, uwaongoze katika jina la Yesu. Mahali wamefungwa na yule mwovu, naomba wafunguliwe Baba. Ninaombea rehema, ninaombea toba, ninaombea msamaha Baba, ninatoba kwa ajili yao Baba. Ee Mungu wa Israeli, uwakumbuke Baba, uwajalie neema katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, utukuzwe Baba, uinuliwe Mungu, upewe sifa Baba, uwatangulie Simba wa Yuda, uondoe vita shetani mbele yao, uwajalie neema na baraka. Ni kwa sababu unaweza, wewe ni mwenye nguvu, umejaa neema na huruma. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Mungu, umetia wanyonge nguvu, uritarabosika, uwatangulie Baba, uwatende mema. Ukumbuke Mungu wa Israeli, yatima wachana na masikini, wachalie neema Baba na baraka maishani. Kila vita ya shetani uondoe mbele yao, uwashike mkono Baba, kwa sababu unaweza. Haleluya. Rotorobosaya ninge Yesu rebai ribagantarabosika. Haleluya. Mungu wa Israeli, umejaa neema, uwalinde Baba, neema yako iwatose, kwa sababu yeye ni Mungu. Uwaondolee mabaya, uwafungulie mema, vita wanapitia uwaondolee Baba. Utume malaika mwenye nguvu awatie nguvu kuwaondolea mabaya, kuwafungulia mema. Kila vita ya shetani uondoe mbele yao katika jina la Yesu. Ribagantarabosaya Holy Latin. Mungu wa Israeli, uwachalie neema katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mahali popote nimekosea njia, unisamee, unisamee. Mahali popote sikuokoka sawa sawa, Mungu nisamee. Ufute jina langu katika kitabu cha kuzimu, na leo niandike katika kitabu cha uzima.
Popote niendapo kuanzia leo, sitaona haya kusema Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mungu unifunike na damu ya Yesu na uniongoze jinsi upendavyo. Unikutanishe na baraka zako, na sitawacha kukutumikia na kukuabudu katika jina la Yesu. Naokoka na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Mwokozi yuaja na ujira mkononi, kuja kutulipa kama kazi yetu ilivyo. Mwokozi yuaja na ujira mkononi, kuja kutulipa kama kazi yetu ilivyo. Siku hiyo ya ajabu utaweza kuepuka. Kimbia kwa Yesu mwenzangu upate wokovu. Siku hiyo ya ajabu utaweza kuepuka. Kimbia kwa Yesu mwenzangu upate wokovu. Mwokozi yuaja ndugu yangu, jiulize, ondoka kwa wale wasiomwamini Mwokozi. Mwokozi yuaja ndugu yangu, jiulize, ondoka kwa wale wasiomwamini Mwokozi. Siku hiyo ya ajabu utaweza kuepuka. Kimbia kwa Yesu mwenzangu upate wokovu. Siku hiyo ya ajabu utaweza kuepuka. Kimbia kwa Yesu mwenzangu upate wokovu.
Hiyo ya ajabu utaweza kuepuka. Kimbia kwa Yesu mwenzangu, upate wokovu. Nilikuwa nimepotea, nilikuwa mbaya sana. Bwana Yesu alinifia, na sasa nimekombolewa. Nilikuwa nimepotea, nilikuwa mbaya sana. Bwana Yesu alinifia, na sasa nimekombolewa. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Siku hiyo atakaporudi kuchukua kanisa lake, wenye dhambi watamwona, watalia na kusaga meno. Siku hiyo atakaporudi kuchukua kanisa lake, wenye dhambi watamwona, watalia na kusaga meno. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Dada, amua leo, siku hiyo ni ya kilio, uje kwake akuokoe, uwe huru kwa jina lake. Ndugu dada, amua leo, siku hiyo ni ya kilio, uje kwake akuokoe, uwe huru kwa jina lake. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Kama si pale Kalvari, kama si Yangu. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, tulichopewa na Mungu. Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, tulichopewa na Mungu. Wengine watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Wengine watalia oi oi, tumefanya kazi ya bure, wanakimbia huku na huko pia, wakisaga meno yao. Wengine watalia oi oi, tumefanya kazi ya bure, watakimbia huku na huko pia, wakisaga meno yao. Watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Bwana Yesu alikuja kuchukua dhambi zote za mwanadamu, atakuja kuchukua walio wake waliooshwa kwa damu.
Walioshwa kwa damu, wengine watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Watafukuzwa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe.
Kwa majina ni Moses Luanzi na niko na shairi. Samaki mnyama mdogo kuishi ndani ya maji, akiona binadamu kuzama ndani ya maji. Asanteni.
Wazazi tunawashukuru kwa mambo mazuri mtupatiayo, malezi bora tuyapatayo yaonyesha upendo wenu kwetu.
My name is Samuel Indeche and I have a memory verse. It comes from the book of Psalms chapter 86 verse 1 and 2. It says, "Listen to me, Lord, and answer me, for I am helpless and weak. Save me from death, for I am loyal to you. Save me, for I am your servant and I trust in you."
Yohana 11 inasema Yesu akalia machozi.
My name is Hope. I have a song. Nitaendesha gari washangae, nitaendesha, nitaendesha gari washangae, nitaendesha, nitasoma mpaka washangae, nitasoma, nitasoma mpaka washangae, nitasoma. Adui zangu wote watashangaa, adui zangu, adui zangu wote watashangaa, adui zangu. Thank you and welcome.
My name is Naomi Mogira and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 10 verse 13. It says, "For everyone who calls on the name of the Lord will be saved." Thank you.
Amen.
My name is Enoch Mogire from Nabii Powerful Christian Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalm chapter 121 verse 1. It says, "I look to the mountain, where will my help come from?"
My name is George Ndeke and I have a shairi. Mwaka umekamilika, kikomo tumefika, inabidi tuondoke kulingana na magoa. Karibuni ndugu zangu, masomo kipaumbele, la kwanza tumevuka, mbele tunasonga. Asanteni.
Kwa majina ni Gladys Monene, niko na wimbo. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. Every remember the grace. Shetani ashindwe. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. They remember the creation he has made. They remember the creation he has made. I gonna stand up like a soldier. The first surrender, sing a song, I sing a song, I do like biscuit. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. Ever remember the creation he has made. Ever remember the creation he has made. I gonna stand up like a soldier. First surrender, sing a song, I sing a song, I do like this biscuit. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. They remember the creation he has made. They remember the creation he has made. I gonna stand up like a soldier man. I surrender, sing a song, I sing a song, I do like this biscuit. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. Never remember the creation he has made. Never remember The creation he has made. I gonna stand up like a soldier man. Surrender, I sing a song, I sing a song, I do like this biscuit. I am a fearful, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. They I remember the creation he has made. They I remember the creation he has made. Thank you and welcome.
My name is Nadia Nyabate from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. Dunia ndugu sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia ndugu sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Oh, haleluya. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Oh, haleluya. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini la kuonana juu mbinguni, la kuonana juu mbinguni. Take care and
My name is Sheila Kwamboka from Nabii Powerful Christian Church, and I have a song. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things are very better. Things are very better. Yesu akiwa sawa sawa, sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, sawa sawa, mambo sawa sawa. My name is Robbie Lishabi from Nabii Powerful Christian Church, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 4 verse 15. It says, avoid it, do not go on it. Turn away from it and pass on. Thank you and God bless you.
Makofi kwake.
Ufalme wa Mungu umekuwa kama yule aliyewaita watumwa wake, akampa moja talanta 5 na mwingine talanta 2 na wa mwisho talanta. Ufalme wa Mungu umekuwa kama yule aliyewaita watumwa wake, akampa moja talanta 5 na mwingine talanta 2 na wa mwisho talanta. Uifanyie kazi, uitumikie kwa wote, utakuja kuangamia, utakuja kuangamia. Uifanyie kazi, uitumikie kwa wote, utakuja kuangamia, utakuja kuangamia.
Alimjia bwana wake na ile ile talanta. Yule wa kwanza kaongeza talanta 5, wa pili akaongeza ingine 2. Aliyepokea talanta moja alimjia bwana wake na ile ile talanta. Uifanyie kazi, uitumikie kwa wote, utakuja kuangamia, utakuja kuangamia. Uifanyie kazi, uitumikie kwa wote, utakuja kuangamia, utakuja kuangamia. Talanta ya Mungu, ndugu yangu, talanta ya Bwana uliyopewa uifanyie kazi. Usifunike talanta yako au ifiche, mwisho wake utakuja